Unanipata kutoka kwenye anga za Alobo Vibes TV. Mimi ni msanuaji na leo bana naishi na moja kati ya ma content creator ambao wanatisha kinoma noma kwa mazingira ya hapa nyumbani, Lydia. Bana, hii sura sio ngeni. Kama wewe ni mfuatiliaji wa TikTok ushakutana naye. Mimi kama vile mtawa Oji na kusanua, leo nimewasha switch ya Alobo Vibe nikiwa na Lee content creator. Sijui cheka tunamuitaje, eh? Tunaenda humo humo, mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Yeah.
Umepoa?
Asante.
Umependeza sana.
Thank you.
Okay. Always wewe ni mtu ambaye una smile.
Yeah.
Kwa nini?
So, ndio vitu ambavyo napenda ya.
Kwa moja kati ya vitu ambavyo napenda ni kusmile.
Yeah, kusmile ni moja ya sehemu ya maisha yangu.
Moja ya sehemu maisha yako. Nyingine?
No.
No. Alright. Kinyume na kuwa creator ma content, mtu ambaye unafanya content creator kwenye TikTok, ni kipaji gani au ni shughuli gani nyingine ambayo unaifanya?
Yes, mi nafundisha Kiingereza ya.
Wewe ni mwalimu wa Kiingereza. I say, how are you nyingi sana.
No. Yeah.
Ili mtu awe mwanafunzi wako azingatie nini kwenye Kiingereza?
Azingatie nini?
Ili apate nafasi ya kuwa mwanafunzi wako ni kitu gani ambacho anatakiwa azingatie?
Wenyewe waje tu wasome ya.
So, malipo?
2,000 ya.
K2 tunaondoka. Kwa wiki, kwa siku, kwa mwezi?
Kwa mwezi 2,000 ya.
Right. Una wanafunzi wangapi?
Wanafunzi ni wengi tu.
Ni zaidi ya 100.
Wanaweza kapita hata 100.
Okay. Unapangilia vipi muda wao? Wanafunzi 100 ndani ya darasa moja, hiyo confidence ya kufundisha unapata vipi?
No, sio hata kwenye darasa moja. Nafikiri darasa limegawanyika.
Okay.
Yeah.
Kuna first level, second, nyinyi mnajua nyinyi.
Mpaka huko, yes.
Huko. Alright, una feel vipi kuwepo kwenye kamera za Alobo Vibe? Maana ni muda sana tuja kuona. Unajisikiaje kuwepo hapa?
I'm so happy, yeah.
Okay.
Yes.
Right, hebu twende kwenye shughuli nzima ambayo imetufanya tuje, maana tulikuona Lydia, ulianza kama mzamzaa, ukaja ukaja na mpaka leo umekuja huko hapa. Hebu tuambie safari ilikuwa vipi, ilianza vipi mpaka ukaona nafaa kufanya hiki mpaka hivi unafanya?
No, ilikuwa ni ngumu cause nakumbuka nilianza kama utani, I mean, yeah. Sikuwa namaanisha, yani nilianza kama utani, nikachukua kakangu, nikawa na mmoja yani, yes. Ndio tulipoanzia hapo mpaka sasa. Yeah.
Toka umeanza mpaka leo ni muda gani umepita?
Ni toka nimeanza takriban miezi 2, yes.
2 months. Right. Ulianza kama utani, siku 60 zimepita, sasa hivi umeamua kuwa serious.
Yes, niko serious.
Okay.
Yeah.
Kuna watu walikuambia kwamba mbona hichi kitu kama vile kinakuja kinaenda hivi, mbona kama vile kina uhalisia hivi. Kwa nini usiweke umakini na kumaanisha hicho kitu?
Yes, kuna watu naweza nikasema ni wazazi wangu, I mean, wazazi wangu ndio walikuwa kwanza kunishauri. Babangu mpaka kaniambia hii maono umetoa wapi? Haya maono umetoa wapi? Yeah.
Okay.
Yeah, alikuwa kwanza kunisupport wazazi wangu and watu wengine sasa tofauti tofauti wakawa wananiambia nini, mbona unaweza sana, yes, mambo kama hayo.
Okay. Safari ya mafanikio kwenye upande wa content creator unavyoyaona kwa sasa hivi na tofauti na ambavyo umeanza, unahisi itakufanya ufike kule ambako unatakiwa ufike au ambako unakusudia kufika?
Yes, I think nafikiri kulingana na support za watu, yes, nitafika mbali, watu wazidi tu kunisupport cause ni kitu ambacho napenda. Yaani mwanzoni nilikuwa sikipendi cause nilikuwa naona yani mambo tu, lakini saa hizi niko serious na Mungu akibless pamoja na watu jinsi wanavyonipush nitafika mbali yani.
Hebu tuanzie upande wa mafanikio sasa. Unajua unapokuwa serious na kitu chako unakuwa na malengo. Lydia, unataka uwe nani kupitia content creator?
Mimi nataka kuwa nani?
Unataka ufike wapi?
Mimi nataka nifike mbali. I mean, naanza kama hivi, yes, God akibless, naweza nikafungua, yes, kufungua mambo mengine tofauti na haya, yes, kupitia mafanikio haya haya. Yes, naamini mafanikio hayaji kwa urahisi. I know that, yeah.
Ni changamoto gani ambayo unaipitia au ulipitia kwa namna moja au nyingine ilikufanya ukasema mbona kama niache hivi kabla hujajipa moyo wa kuendelea? Ni changamoto ipi?
Yeah, changamoto ni nyingi. Yes, naweza nikasema kipindi nimeanza nilikuwa sina mic cause hata ukirecord video, ukiwa na record video sometimes zile kelele za watu utasikia wale wangu na machenga, yes, yeah.
Nasikika kwenye video, yani ile una feel like ukiona comment za watu sasa watu wanakuwa wanasema nimesikia wale waongo. Sasa hicho kitu saa zingine kilikuwa kinaniumiza sana, yeah.
Kinyume na hiyo?
Kinyume na hiyo, kupitia jinsi nilivyoendelea watu wakaona nini, watu wakawa wananisupport hivyo. Sasa tunajiendeleza, yeah.
Okay. Umewahi kufuatilia baadhi ya content creator ambao wanafanya kama wewe?
Yes, na hii ndio vitu vyangu. Yeah.
Ni akina nani ambao unawachukua kama vile role model wako?
Na sio wa hapa, yes, sio hapa kwetu.
Ndio? Ni wa nje?
Yes, ni wa nje.
Na akina nani?
Mimi sitaki kuongea.
Unamjua mtu ambaye anaitwa John Jackson?
Yeah, of course.
Ni mtangazaji wa Clouds. Yeye ndo alikuja na idea ya kufanya drip check. Ukienda pale ukienda Clouds kwenye kipindi kile sijui inaitwa XXL, unamkuta John Jackson yuko pale na yeye ndo anafanya drip check, unavaa vipi, shilingi ngapi, bei gani, na tukaona wewe pia unakuja na ile idea kwenye content zako. Kwa nini ulikopi na kupaste idea ya mtu mwingine kuifanya kuwa kama ya kwako?
Oh no, unajua panapo nia pana njia. Cause najua nilifikiri kufuatilia yule jamaa, niliona naweza nikafanikiwa au watu wanaweza wakanifuatilia kiurahisi cause hiyo kitu ilikuwa haiko famous sana hapo kwetu camp. Yes, niliona kupitia hicho kitu naweza nika improve.
Okay. Ukaona uondoke nayo.
Yes, nikaona niende. Lakini mimi kwenye vitu vyangu sio tu drip check. Nafanya vitu tofauti ya. Nafanya challenge, nafanya drip check na vitu vingine, yes.
Kuna challenge, ni challenge ipi ambayo ushawahi kuifanya au ni content ipi ambayo ushawahi kuicreate wewe ukasema hii hapa niliua sana kabisa, yani hata wewe mwenyewe ukiangalia kwa siku unasema, hii hapa nilitisha. Ulifanya na nani na ilikuwa vipi?
No, kuna challenge moja. Kuna challenge moja nilifanya na kaka fulani. Kaka anaishi sijui huko kwenye matenti huko, I don't. Yule kaka challenge yake ilienda sana. Cause yule kaka kwanza ni mtu ambaye anapenda sana kuchekesha sana, yes. Anaitwa Gatuso, niliwahi kufanya naye kazi lakini hatukuweza kufanya kazi vizuri cause ni mtu ambaye alikuwa haiko serious. Yes, alikuwa haiko serious, anapenda sana ile mambo yake aweke hata kwenye, yes. Sasa hiyo ilienda sana na hata mimi nikiangalia nakuwaga nafurahi sana, yeah.
Na ni kitu gani ambacho kinakufurahisha kwenye hiyo challenge?
I see, anavyoongeaga tu yani, yes. Yani wewe unamhoji anaongea na mtu mwingine tofauti, yes.
Sasa ile haikutoi kwenye line ambayo uko nayo kabisa ya kumhoji.
Yani unajifeel like kuchanganyikiwa, yani unajikuta una nani, una kitu ambacho unataka kumuuliza. Sasa yeye unajikuta yeye anakuwa na busy na mtu mwingine, wewe huku unajikuta vile vitu vinatoka akilini.
Okay. Alright. Haikukupa changamoto na kuona mbona kama changamoto hivi kwenye kazi zangu, wewe ukaichukulia kama vile tu kupenda, yani ukaona kama vile imeenda sawa?
Kwanza ilinipa changamoto mpaka nilikuwa nasema sasa hii video hata nikiposti watu wataelewa nini? Because yeye alikuwa anaongea na watu wengine, wewe unamhoji anaongea na watu wengine. Sasa kumbe sasa watu wakapenda, yani yeah. Watu wakapenda, wakaifurahia, yani ile video mpaka saizi niko nayo kwenye simu yangu.
Wana wewe pia ukiangalia unaipenda licha ya changamoto.
Yeah, naipenda sana. Changamoto hiyo.
Na ilikufunza nini kwa vile ambavyo ukiongea naye afu unakuta anaongea na mtu mwingine? Ile changamoto ilikuachia kitu gani kichwani kama vile content creator?
Yeah, ilinifunza sana cause unapofanya vipindi na watu, sidhani kama utakuwa unakutana na watu ambao wako sawa sawa, yeah. Hey, yani kuna watu wako hivi, anatakiwa uwe makini. Yani hata akiongea na mtu mwingine wewe uwe na ile attention yako ile kusema kwamba utamuuliza, unapanga kumuuliza hiki. Sasa ikanifunza kwamba kwenye kazi yangu sitakuwa nakutana na watu wa hali moja, I mean, nitakuwa nakutana na watu tofauti tofauti, yeah.
Alright, tuweze kulifunga hili hapa. Ni content gani sasa ambayo ulifanya ikakuboa kabisa hadi ili ni boa kishenzi? Ni content ipi na ulifanya na nani na ilikuwa vipi mazingira yake?
No, hakuna content ambayo ishawahi kuniboa. Content zote napenda na napenda sana wale watu ambao nafanya nao kazi. Yeah.
Unawapenda sana.
Yeah.
Tumezoea wewe ni mtu ambaye unafanya challenge na watu tofauti tofauti. Pia tushawahi kuona unafanya challenge na Vibration, wale madogo ambao wanaimba vizuri. Na sasa maswali yakawa ni wengi kwa sisi wana sanaa. Kwa nini Vibration? Kwa nini wasiwe na wasanii wengine? Maana ni muda sasa umepita toka umefanya nao na tukategemea kwamba ile tabia itaendelea kwa wasanii wengine. Maana unapofanya challenge na msanii unakuwa kwa namna fulani hivi unamsupport, licha kwa anakusupport naye pia. Pia wewe unamfanya pia aende mjini. Sasa watu wakasema kwa nini abague tu afanye na Vibration? Kwa nini eh? Kwa nini sasa? Kwa nini zinakuwa ni nyingi? Una kipi cha kusema kwa hilo?
No, nafikiri kwenye swala la drip check na angalia, cause wasanii wengi hapa kwetu, na to be honest, ni watu ambao ukimpigia simu maybe ukitaka kufanya naye drip check, sometimes utakuta no, mimi siko tayari. Umeona? Yes, sasa yani wanakuwa hawako sure. Sijui ni kwa nini, najiuliza sana, sijui ni kwa nini ya.
Okay. Hiyo ndo sababu.
Ndo sababu.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo Vibration ni watu ambao wamenyoka sana, ulipopigia moja tu na ikaitika, si ndio?
No.
Au uliangalia kwa sababu wao wana ngoma inaitwa sijui style sijui nini, na walivyovaa mle ndani ukasema ah, tuondoke na hii brand hii ya kuvaa uvaji.
Yes, na mimi napendaga sana na nawafuatiliaga sana. Na lakini pia sio tu Vibration, niliwahi kufanya na Joe Business, nafikiri ni mtu ambaye ni role model I mean. Yeah, niliwahi kufanya naye kazi. Na wale ni watu ambao niliwahi kuwaambia na wakapokea yani kiurahisi. Lakini kuna wengine utakuta wanakimbia na wana escape, sijui ni kwa nini. Yeah.
Okay. Uliwahi kumfuata Nyago ufanye naye challenge?
Nyago man, yes, niko kwenye process za kufanya naye drip check. Yeah, lakini sijamwambia. I think hii wiki niko naye online. So msikae mbali for real. Tutajua outfit za Nyago anavaga shingapi, yani mwanzo mpaka mwisho anachukua shingapi, anakosa shingapi. Yeah, tutafahamu.
Okay. Ni kitu gani ambacho unahitaji kiongezwe sawa kwenye mambo yako ya challenge au ya content create, ili uweze kufanya kitu ambacho kina quality ya hali ya juu au kwenye quality ambayo unaitaka iwe kuja kwenye ubora? Ni kitu gani ambacho labda unaweza kuwa unakihitaji au unahisi kwamba kimepungukiwa nini kwenye mambo yako?
Mi sina kamera na sina kamera na video nyingi ambazo nafanya mimi sometimes nachukua simu za watu. Yes, to be honest, cause mi simu yangu hii haina uwezo wa kuweka ile nani ile sijui kidude fulani hivi cha kuconnectia ile mic, haina uwezo, ukiweka itumiki, lakini ukiweka kwenye simu za watu wengine zinafanya kazi. So hiyo ni kitu ambayo inanisumbua sometimes, lakini sijafa moyo. Yes, yes, sija give up. I mean, Mungu akibless kila kitu kitakuwa sawa. Yes. Support za watu, nafikiri Mungu atafungua milango, everything itakuwa vizuri.
Alright, tumekufuata, umetuambia the way ulivyoanza mpaka hapo ulipofikia. Maybe una kitu gani ambacho unaweza kuwachia mashabiki zako pia watu ambao wanakutizama kupitia Alobo Vibes kabla hatujazima switch?
Yeah, mimi sasa nikawaambia wazidi kunifuatilia na tuombeane bora uzima, cause yeah, Mungu ndo anajua hatima ya mtu.
Okay.
Kwa tuzidi kuombeana sana na tuzidi kufuatiliana sana, cause naamini na wewe una kazi zako pia naweza nikakufuatilia, so tuzidi kufuatiliana na tupeane support. Yeah.
Alright.
Na naamini vitu vizuri vinakuja tu hapo mbeleni. Yes, mtaenjoy sana kwenye yeah, mtaenjoy sana cause nipo serious na God akibless, Jah akibless tutafanya mambo mengi zaidi.
Alright.
Yeah.
Mimi pia nikuulize challenge ya mwisho kutoka kwa msanuaji. Na mimi nampa challenge. Yes, anatupa challenge na mimi nampa. Lydia, mimi nina challenge moja na swali moja tu nataka nikuulize. Sawa? Ukipewa nafasi kwenye maisha yako ya kubadilisha kitu kimoja tu ambacho waibaki uliwahi kukikosea, yani walifanya kwa ubaya, yani haikwenda kama ulivyotaka mpaka leo ukikumbuka unajutia. Ukipewa nafasi ya kubadilisha kitu kimoja, ni kitu gani ambacho unaweza kukibadilisha na kwa nini?
Hizo swali zenu jamani.
Yaani kwa hivi, upewe nafasi ya kuchange kitu kimoja ambacho uliwahi kufanya nyuma, sawa, kiwe sawa, ni kitu gani na kwa nini hicho kitu?
Mimi hakuna hata kitu hata kimoja ambacho naweza nikabadilisha. Yes, hakuna. Vitu vyote vinaenda vizuri na changamoto, yes, changamoto zipo lakini I know hakuna.
Hakuna. La mwisho sasa? Swali ya mwisho.
Sitaki swali.
Alright. Ulikuwa nami kama vile mtawa OG na tumelifunga hili hapa, tumezima switch tukiwa na Lydia, sister yetu ambaye anatuwakilisha vema kwenye masuala ya content creator.